Makubwa aliyotenda. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii, namna hii, namna hii. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii, namna hii, namna hii. Haleluya. Zaburi 116. Tutasoma kwa kupokezana. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Napenda kurudia hapo. Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhirika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Naliamini ya kuwa, kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele za watu wake wote. Ina thamani machoni mwa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifunga vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele za watu wake wote, katika nyua za nyumba yake, ndani yako, e Yerusalemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nampenda Bwana kwa sababu moja. Kwa nini? Ananisikia sauti yangu. La pili, nampenda Bwana kwa sababu ya nini? Anasikia dua zangu. Ninapenda pale anaposema kamba za mauti zilinizunguka, shimo la kuzimu lilikuwa na mimi. Waweza kuugua mpaka ukataka kufa, ufi. Anamaliza kusema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, sio waliokufa. Majaribu yatakuja, vita vitakuja, vitapita. Kwa unapoona mzigo umekuwa mkubwa, vita vimesimama mbele yako, usiogope. Tazama juu, naliinua macho yangu. Msaada wangu unatoka kwa nani? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Haijalishi unapitia wakati gani, Mungu anabaki kuwa Mungu. Rehema zake kwa wamchao ni mpya kila asubuhi, na uaminifu wake wadumu milele hata milele. Kwa sababu ya ufahamu huo, ninaomba uinue sauti yako, uende mbele za Bwana ukamshukuru. Usifike hatua ya kumlaumu, mwambie Baba, asante katika hili gumu utanipitisha, hata katika hili zito utatembea nami katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa kibali chake. Rabo sakaria na rabo shekeremoza ribozi na rabo shemakaria terebazeke maria robo zakaria na rabo shebekaria na robosa rega bakaria na rebosa bakaria na rabosa rabosia karabo shebekaria na raboseke reko bakaria na rabo shamakaria na rabo raboza karia na rabo shemeka Rimasiko robo shabakaria rabosekera rigabakaria rabosamakaria raboshabaka rabosakaria terebo. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo wako ambao umekuwa nasi usiku wote wa jana. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa Bwana kuweza kuwepo nyumbani mwako kwa ajili ya kukusifu, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kuliimbia jina lako, kwa ajili ya kuliinua jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuwa pamoja nasi Bwana. Tunakushukuru kutupa kibali tena kufika katika mahali hapa, kwa maana Mungu wetu hatupigi kelele, tumekuja kusikiwa na wewe. Na wewe Bwana unajibu kwa moto, na watu wako Bwana wanakutumainia usiku na mchana. Hujawahi kuwaacha, hujawahi kuwatupa, hujawahi kurudi nyuma, bali umekuwa pamoja nasi siku zote. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunakutukuza wewe Bwana wa mabwana, na tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Naomba tuimbe wimbo namba 103 beti ya kwanza na ya pili tukiunganisha, kisha tuende kwenye neno. Niko tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami tu isha, sioni la kunifurahisha, nipo na ambalo halikomi. Kanami, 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 ni usiku tena, usinia gizani Bwana, msaada wako haukomi, wike yangu kanami, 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 ni usiku tena, sinia gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kana. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho ya Kristo tuweze kujifunza pamoja linaitwa kuvunja mzunguko wa laana za kifamilia. Kuvunja mzunguko wa laana za kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, kabla ya Agano Jipya, laana za kifamilia zilikamata katika taifa la Israeli. Kuna watu ambao walilaaniwa na manabii. Daudi, kuna watu kama watano aliwalaani na akasema hakuna mtu atakayeona uzee katika maisha yake. Lakini kuna mtu alimlaani akasema kokote unakoenda utaonekana ni mtu ambaye unatakiwa kuua watu, na mengine mengi ambayo tunakuta kulikuwa na laana katika familia. Biblia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kinaeleza kwamba ukishindwa kutii sauti ya Bwana Mungu wako na kushindwa kufanya yale ninayokuagiza leo, ndipo laana hizi zitakwenda na wewe. Lakini ameanza kwanza baraka. Kwa kinyume cha baraka ni laana, na kinyume cha laana ni baraka. Sasa angalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 13, alafu jiangalie kama kioo chako cha kujiangalia asubuhi ya leo. Anaongea kuhusu aina mbalimbali za baraka, na ikiwa unapata shida kinyume cha hiyo, maana yake wewe una laana, wala haina maswali.
Kwa mtu asije kudanganya sema unajua mimi sina laana. Naomba nikwambie, usijidanganye moyoni mwako, jichunguze. Nitasoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari kuanzia wa pili. Anasema, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, maana yake utapata mume, utapata mke, utapata uzazi. Na uzao wa nchi yako, maana yake utakapolima kilimo, kilimo kitastawi. Na uzao wa wanyama na mifugo yako, maana yake utakapofuga, utakapolima kitastawi. Anasema litabarikiwa kapu lako. Kapu lako maana yake ni kazi, biashara, elimu, chochote unachokifanya. Na chombo chako cha kukandia unga, umeajiriwa, unafanya biashara, kinachoingiza hela, kinachokuletea chakula cha kila siku, kimebarikiwa. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Ukiona unaingia sehemu na laana na unapata shida. Mstari wa 7 anasema Bwana atafanya adui zako wainukane kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba. Ukiona maadui wamekuwa wengi na wanakupiga, umeenda sehemu watu wanakukandamiza, ujue tayari kuna kitu kinaitwa laana. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu ya ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Ukiona kila unalofanya linafeli, laana. Anasema naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Unapoingia mahali popote unatakiwa kuwa ni baraka. Ukiona unajaribu jambo linagoma, nakumbuka nilipokuwa nakuja huku, jambo la kwanza nilijionyesha kwamba nina baraka nilipopata maji mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana majirani wangu wengine walikuwa na maji sio mazuri, nikajua tayari nchi niliyoingia imebarikiwa. Ukiona kuna mambo unayafanya na goma, jua ni laana. Anasema Bwana atakuweka taifa takatifu utakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wako, na mataifa ndio watakuona umeitwa kwa jina la Bwana. Watu watajua kwamba huyu mtu ana Mungu. Anasema nao watakuwa na hofu kwako, kwa sababu hawajui utamuomba nini Mungu wako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. Rabo sakariandalaba. Ni mtu ambaye ana heri. Kuna mtu unamuona kabisa huyu ana heri, na kuna mtu unaona hizi ngoma anazopitia hii ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Utaona mambo yanakwenda. Anasema nayo ni mbingu na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati na kubarikia kazi zako ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ikianza imebarikiwa. Anasema nawe utakopesha mataifa mengi wala utakopa. Ukiona madeni kila siku, kila saa unatamani kukopa, laana. Bwana atakufanya kichwa wala si mkia. Kishaona tu kwamba watu ambao ni wa kawaida wanakuzidi, wako mbele yako ni vitu fulani, ujue tayari kuna changamoto. Na wewe utakuwa juu tu wala uwe chini utakaposikia maagizo ya Bwana nikuagizapo leo na kuyaangalia na kuyafanya. Mpendwa katika Bwana, ninapoongea kuhusu laana kuna kitu cha nadharia. Hamna laana katika Yesu. Hamna laana. Ngoja nikwambie kitu. Yes, Yesu amemaliza laana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Bwana Yesu alichukua laana zetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yule ambaye ameangikwa katika nini? Mti, ili baraka za Ibrahim ziwafikie nani? Mataifa. Hizi ndio baraka za Ibrahim. Lakini ngoja nikwambie, pale msalabani Yesu alimaliza dhambi zetu. Je, dhambi hazitutafuti? Bwana Yesu asifiwe. Je, dhambi zinakuwa zimeisha? Kila siku unapambana na nini? Na dhambi. Kila siku unafanya maamuzi magumu ya kuchagua kati ya dhambi au nini? Utakatifu. Na ndivyo ilivyo laana. Usipoitambua ukaridhika, unasikia unaumwa, bado ukajiona kwamba mimi bwana nafikiri sehemu yangu ya kuumwa, ugonjwa wangu umekuja, nitafutieni dawa. Naomba nikwambie hiyo laana haiondoki. Maana magonjwa ya Misri sio ya kwako. Lazima utamke na kuvunja. Ndio maana asubuhi ya leo tunakumbushana tena, ili somo sio ni mara ya kwanza katika staili tofauti tumeendelea kulifundisha, lakini tunakumbushana, Bwana, angalia hiyo nguo yako uliyovaa, inawezekana kuna tope limeingia. Iangalie familia yako kwa makini, taangalia taarifa za familia yako. Naongea kuhusu laana za kifamilia, kutengua na kuvunja laana za kifamilia. Kuna mambo unayaona yanacheza katika ndugu na jamaa wa familia yako, hizo zinaitwa Laana katika yale ambayo tumeyasema kuhusu baraka, ukiona anacheza katika familia ujue hiyo ni laana. Kuna familia mathalan, mfano familia yetu bado tunapambana na kitu kimoja, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya biashara. Ninakwambia hivi uweze kuelewa, kwa sababu ya mambo usipoeleza utashindwa kunielewa. Kila aliyejaribu biashara alianguka pua. Kila aliyejaribu kuanzisha kitu duka kiliangukia pua. Kila aliyejaribu kufanya kuuza na kufunua kiliangukia pua, kwa sababu kuna laana inayozuia watu wasifanye biashara. Kuna watu ambao katika familia zao hawaruhusiwi kujenga, na mtu anayejaribu kujenga lazima afe. Kuna watu katika familia yao hawaruhusiwi kununua gari. Siku atakayenunua gari lazima gari limzike, ndio kaburi lake, ndio jeneza lake. Kuna watu kwenye familia yao hawaruhusiwi kuwa na hela kwenye benki. Kuna watu kwenye familia yao hawaruhusiwi kula chakula kizuri. Lazima akianza kuwa na maisha mazuri ya ugue. Ninaongea kuhusu laana, laana za kifamilia. Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10 inatuelezea kwa kifupi sana kuhusu mtu mmoja anaitwa Yabesi. Tumeshaongelea sana mahali hapa, ambaye alikuwa na laana kwenye familia yake. Ukirudi nyuma kidogo unakuta ndugu zake wote walikuwa ni yaani choka mbaya, mambo magumu, magonjwa, shida, tabu, maradhi, mateso. Hakuna hata namna walikuwa wanaona jua linakwenda, wakati wengine wanapenda tu. Mpaka Yabesi alipoona kwamba sasa kuna laana pale, lazima nisimame mimi nipigane nayo. Aliposimama, mstari wa 9 anasema Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli. Natamani waseme wewe jina lako ukamlingana Bwana Mungu wa Israeli, ukasema e Bwana, nikiangalia familia yangu kuna jambo linasumbua, kuna changamoto hii hapa, ninaomba unibariki kweli kweli. Mstari wa 10 anasema na Bwana akambariki. Natamani asubuhi ya leo kupitia ibada hii uweze kuona misingi ya laana kwenye familia. Unaiona wewe kwa sababu unatoka kwenye ile nyumba, unaiona wewe kwa sababu unatoka katika ile familia. Natamani uivunje katika jina la Yesu. Tutakuwa na maombi ya jumla, lakini natamani uchukue hatua ya kuwa na maombi binafsi kwa ajili ya kuvunja misingi migumu ya laana katika familia. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kibali chako ambacho umenipa siku ya leo. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Utabaki kuwa Mungu, utazidi kuwa Mungu na utaendelea kuwa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya laana katika maisha yangu, ninakulaani we laana katika jina la Yesu wa Nazareti. Chukua mzigo wako, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, toka, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya laana ambayo inaning'inia kama matunda katika familia yangu, ewe laana, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya uchawi ambao umeelekezwa kwangu, ninauvunja, ninautengua kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya laana ambayo nimejipa mwenyewe kwa maneno nayosema, kwa matamko nayosema, kwa lugha nayotumia leo, kwa jina la Yesu ninaamuru laana hiyo vunjika, futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya laana ambayo iko katika moyo wangu kupitia ulimi wangu, ninaifuta leo kwa damu ya Yesu, ninaifuta leo. Ninatamka Sako Mayrick, Sako Mayrick amebarikiwa, sio wa laana, ni wa baraka, ni wa juu, sio wa chini, ni wa mbele, Si wa nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninafuta laana zozote ambazo nimetamka kinyume na watu wengine. Ninaomba neema wakakujua Yesu, wakaijua kweli yako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, aina yoyote ya maagano ambayo nimeingia kwa kujua au kutokujua, maagano yoyote ambayo ni ya nyumba baba yangu, maagano yoyote ambayo ni ya msingi wa nyumba baba yangu, msingi wa nyumba mama yangu, leo kwa damu ya mwana kondoo ninafuta maagano, ninafuta maneno, ninafuta matamko katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya matambiko ambayo nimehusishwa kwa ajili ya uharibifu, ninayafuta matambiko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninajitoa katika kila utumwa wa kijumla jumla wa familia katika jina la Yesu. Kila aina ya laana ya uchawi, ushirikina, aina yoyote ya uchawi, ushirikina, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya vifungo juu ya maisha yangu ninaamuru kwa jina la Yesu, vifungo katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja kila aina ya mjumuiko wa laana juu ya nyumba baba yangu, juu ya nyumba mama yangu. Ninajitoa katika laana inayosema nitakufa kabla ya wakati. Ninajitoa katika laana inayosema nitakuwa na magonjwa. Ninajitoa katika laana inayosema sitafanya biashara. Ninaifuta, ninaivunja kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi, unajua laana gani zinakusumbua? Ongea na Mungu wako asubuhi. Usikae kimya. Unajua mdomo unaokaa kimya ni mdomo uliofungwa. Usikubali kufungwa, tamka, ivunje kwa jina la Yesu. Rikabakasekereboshaba remazio koroboshaba karianarabo rakozakarianarabo shebeka remezakarianarabo shaba karianarabo remozakarianarabo shakariantarabo ramozakarianarabo shebekarianarabo rekorianarabo shamakarianarabosa rikabakarianarabo shebekarianarabo ramosakarianarabo shebeka rikobakarianarabo sekerebo ramosakarianarabo shabaka rikobakarianarabo sekereba remosakarianarabo shabakarianarabo rekobakarianarabo sakarianarabo remosakarianarabo shabakariantarabo ramosakarianarabo shebeka rekoriantarabo sakarianarabo ramosakarianarabo shebeka rekabakaria. Out, break in the name of Jesus. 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 Baba, ninavunja kila laana, kila aina ya matambiko katika familia hii. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninaharibu kazi za kuzimu. Kila mti ambao umeota katika nyumba baba yangu, kila mti ambao umeota katika nyumba mama yangu kwa ajili ya uharibifu maisha yangu, ninauvunja huo mti, ninaukata kwa shoka la damu ya Yesu, ninalikata kwa moto kutoka mbinguni. Baba, ninaomba neema katika jina la Yesu. Nitoe kwenye laana hii Bwana, nitoe kwenye mkosi huu Bwana, toa jina langu kwenye uharibifu Bwana. Kila kilichosimama kinyume changu katika jambo hili Baba, ninaomba kikapate kuuawa leo, kikapate kupigwa kichwani, kikapate kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninabomoa ukuta wa laana juu ya maisha yangu, nabomoa ukuta wa laana juu ya watoto wangu, nabomoa ukuta wa laana juu ya kizazi changu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Rekobakarianda raboshebeka, rekabakarianda rabosakarianda rabosheka, rekobakarianda rabosakarianda rabo, rebasianda raboshebeka, mekarianda rabosa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, onekana kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba nikawe kama mti ambao umepandwa, unanawiri, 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 unanawiri kwa jina la Yesu. Mimi si wa laana, mimi ni wa baraka. Mimi si wa nyuma, ni wa mbele. Mimi si wa chini, ni wa juu. Mimi ni wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Kila vita kinyume cha maisha yangu, kila vita kinyume cha kuinuka kwangu, ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Baba, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami. Karobosekerebashiondo roboseka rekabakarianda rabosakaria rekabakarianda raboshamaka remosakarianda raboshabakari rekabakarianda rabosakarianda robo remosia karaboria shekerebo rakobakarianda rabosebeka rekabakarianda raboshamaka rekabakari.